Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Naitwa Abdul Wakati, ni imamu mkuu wa Masjid Taqwa Ilala Bungoni, na leo tupo hapa pamoja na wanafunzi wetu walemavu wa macho. Hapa msikitini tuna darasa la walemavu wa macho, kina baba na kina mama, na wanasoma kila siku ya Jumamosi, Jumapili na Jumatano katika siku za kawaida. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanasoma kila siku isipokuwa siku ya Ijumaa, na idadi yao wanafika walemavu wa macho 80 kwa darasa hili la hapa msikiti wa Taqwa Bungoni. Na wanafundishwa Qur'ani, wanafundishwa swala, wanafundishwa hadithi za Mtume, wanafundishwa adhkar, wanafundishwa masomo mbalimbali. Ndugu zangu, mahala popote mlipo, hili ni kundi maalum, ni kundi makhsus la wenzetu, Waislamu wenzetu. Lazima tuwatazame kwa macho mawili. Wana haki ya kuijua dini yao kama wewe unayeona una haki ya kujua dini yako, na mlemavu wa macho ana haki ya kujua dini yake. Nyote mnafahamu mtihani wa kutokuona ni mtihani mkubwa sana. Tunayo kila sababu ya kushirikiana na walemavu wa macho na kuwasaidia ili wapate elimu na wapate maisha yaliyokuwa bora. Sisi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa macho, tuwe msaada kwa wale wasiokuwa na macho. Na pia katika hii madrasa mimi nafundisha, na pia tuna mwenzetu pia Ustadh Juma Abubakar pia naye anasomesha, anafundisha, ambaye ndio huyo hapa anasomesha na amejitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama tunavyojitolea sisi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunaomba mahala popote walipo wafadhili, watu wa kheri, walitazama darasa hili kwa macho mawili ili tuweze kuwasaidia walemavu wa macho. Alhamdulillah, hivi sasa wanajua kuswali, wanajua kutawadha, wanajua kusoma kidogo Qur'ani na misingi ya dini yao wanaijua hivi sasa baada ya kuwa wanasoma. Na leo tutawasikiliza walemavu wa macho changamoto walizokuwa nazo. Ndugu Waislamu, ndugu wa Tanzania, tuwasikilize tupate kuwasaidia. Mtu wa kwanza atakayeweza kuzungumza ni ndugu wetu Masumbuko ambaye ni mwenyekiti wa darasa hili. Karibu Ustadh Masumbuko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah. Kwa majina naitwa Masumbuko Malimi Saidi. Mimi ni mwenyekiti wa hii madrasa ya wasioona hapa Bungoni Ilala. Lakini pia mimi ni mlemavu wa macho, nakaa Chamazi. Hivyo tuna faida nyingi tunazozipata kutokana na hili darasa ambalo tunasoma. Kwanza kabisa, walemavu wa macho tulikuwa hatujui kuswali, tulikuwa hatujui namna gani ya kutia uzu, tulikuwa hatujui namna gani ya kusoma Qur'ani. Kutokana na hili darasa tumejifunza mengi, tumepata faida ya kujua dini yetu, tumepata faida ya kujua kuswali kwa ufasaha, lakini pia tumejua sheria mbalimbali zinazotokana na dini yetu ya Kiislamu. Hivyo nitoe hamasa kwa walemavu wenzangu wa macho ambao hawaoni kama mimi, popote walipo Dar es Salaam na maeneo mbalimbali, ambao hawajapata wasaa wa kuja kusoma, waje kusoma, wawe kama sisi ambao tunasoma. Kutokuona sio sababu ya kuacha kusoma dini. Tunao wajibu wa kusoma dini yetu kwa ajili ya akhera yetu, kwa ajili ya kesho yetu. Inshallah tuwaombe mje kusoma hapa Ilala Bungoni ili muweze kupata faida za dini ya Kiislamu. Faida ni nyingi. Kuna watu wengine wamesilimu walikuwa hawajui Uislamu, kwa hiyo sasa wamesilimu na sasa wanafahamu dini ya Kiislamu, wamehamasika, wanaswali na masuala mbalimbali ya kitauhidi wanayafahamu. Hivyo tuwaombe na wengine wote ambao mko mbali na hili darasa au hamlijui, mje kusoma inshallah. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kweli huyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Muhammad Sultani Kondo, ni mlemavu wa macho, ninaishi Buza Temeke hapa Dar es Salaam. Pia ni mwanafunzi katika madrasa Takwa hapa Ilala Bungoni. Ndugu zanguni katika imani, wenzetu ambao Waislamu, ndugu zetu mlio sehemu mbalimbali, wale ambao wenye uwezo, tuna changamoto tunapitia watu wenye ulemavu, hususan katika nyumba za kupanga. Walio wengi sana, inawezekana baba mwenye nyumba ameukubali, lakini mpangaji hakukataa mpangaji mwenzio, kwa sababu anakuambia upigi deki, ufanye usafi. Lakini yote tunapitia kwa sababu sisi ni walemavu wa macho. Kwa tunaombeni sana ndugu zetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalieni riziki. Nyumba 70 kutujengea ndugu zetu, au nyumba 80 sio nyingi. Tuna shida sana ndugu zenu ya makazi. Makazi kwetu tumekuwa mtihani, tumekuwa na mapitio mengi tunayapitia kama Waislamu wenzenu. Kwa hiyo ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu amewajalieni popote duniani au ndani ya nchi yetu, tusaidieni ndugu zenu kutupatia nyumba za kuishi za kwetu wenyewe ili manyanyaso haya yapungue. Lakini la kwanza, la pili, ndugu zetu tunapitia wakati mgumu. Inatulazimu asubuhi tuamke, baada ya mchana tupite misikitini kupata shilingi 100, shilingi 200, ndio hiyo iweze kusaidia sisi na watoto wetu. Lakini wakati huo ndugu zetu wenye uwezo mupo, tunaombeni mtusaidie na mtupitie, mtufate, mjue wapi tupo ili muweze kutusaidia maisha ya kila siku. Mfano sisi tusiona tukipata angalau shilingi 400,000 kwa mwezi, hutotuona mitaani. Kwa maana tutakaa majumbani kwetu, tutakuja kusoma, tukimaliza tutafanya mambo yetu mengine. Lakini leo ndugu zetu mkisema wale kwani hawezi kufanya biashara, hakuna mtu anafanya biashara yoyote bila kuona, kwa sababu kiungo chochote cha binadamu ni jicho. Kazi yoyote haiwezi kwenda bila ya kuona. Mfano leo nipange machungwa barabarani, huyu anakuja kula machungwa, anaweza akala machungwa akajipendelea akashiba akaondoka zake. Lakini ndugu zetu wenye uwezo, tunaombeni tustiri. Lakini kutustiri kwenu nyinyi hampotezi. Mtume anasema man sitili lilmu'min sitilullaha yaumal qiyama, mwenye kumstiri mja na Allah atamstiri siku ya kiyama. Almuslim man salima limuslimuna, Muislamu humsalimisha Muislamu mwenziwe. Ndugu zetu tuna shida, shida hizi tunazozipitia, tunaombeni ndugu zetu wenye uwezo mje kutustiri na mtupitie wenyewe mmoja hadi mmoja, kwa sababu shida ya pesa ukimpa mtu mpelekee pesa hiyo haifiki. Unaweza kutumia mfano labda Mohamed Sultani Kondo, simu yako 0682 09 29 92. Huyu mtu utampata mwenyewe moja kwa moja, kama ulichonacho utampa, lakini ukishamfikishia mtu, mfikishie mtu huyu, pesa hii haifiki, itakuwa sisi tunaendelea kutembea juani, hatimaye wewe uliotoa zile pesa ukituona njiani utasema hawa hawaliziki, kumbe sio, pesa hii haijafanya nini, haijatufikia. Ndugu zetu katika imani, nanyi ndugu zetu matajiri mlio ndani ya nchi na nje ya nchi, naamini Waislamu popote walipo mnatuona ndugu zenu, na waandishi wa habari, habari hizi zirusheni kama zilivyo, ili nasi waweze kutuona ndugu zetu, ili watusaidie nasi tuokoke na adha hii ya kutembea kila siku, kupanda magari, magari shida, jua linatunguza, tunarudi usiku tumechoka, wakifika hatua hata kulala na wake zetu hatuwezi, wengine kulala na waume zao hawawezi, kwa sababu hatupumziki. Waislamu gusoni na jambo hili, tunatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafungulieni milango ya riziki, na kila mwenye kuomba dua asiyeona, yule anayeswali dua hiyo hairudi nyuma. Waislamu tustirini, Mwenyezi Mungu atawalipeni. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Amiri Athmani Tego, ni mkazi wa Mbagala Kiburugwa. Mimi nazungumzia masuala ya walemavu, kero zetu. Kero zetu ha?
Taja ulemavu. Mimi ni mlemavu wa macho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Amiri Athmani Tego, ni mlemavu wa macho, ni mkazi wa Mbagala Kiburugwa, nasoma madrasa Titakwa Ilala Bungoni. Sisi tuna kero ya usafiri, tunaomba usafiri mwendo kasi. Sisi sasa hivi wametukataza, hatupandi mwendo kasi, tunapanda madadala ya kawaida. Madadala ya kawaida kuna maneno makali wanatuambia sisi, ambao sisi wanatumiza roho, wanatuita majina kwamba sisi mashabiki wa Yanga tunapata bule, tunaitwa majiwe. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu mtusaidie ili swala kama halijafika, sasa sisi tunalizungumzia, tunaleta kwenu, mlisikilize swala letu, na tunawaomba mtusikilize. Kama mjafikia ile swala la mwendo kasi, sasa hivi sisi mwendo kasi tunalipa buku. Kwa hiyo tunaomba kwenu mtusaidie swala hili. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Short and clear.
Rahmatullahi wa barakatuh. Kwa Jina naitwa Shabani Mwenjuma Shikigenda, ni Msambaa kutoka pale Lushoto, maeneo ya Msamaka iliyoko pale Bumbuli. Ndugu zetu wa Tanzania na walimwengu kwa ujumla, sisi wasioona kama wasioona wengine duniani, kama vile alivyo Mheshimiwa Mufti wa Saudi Arabia wakati ule, ndugu yetu ambaye ni mtu mwenye ulemavu wasioona kama sisi. Nilikuwa ninaomba ombi lenu ndugu zetu duniani, mtusaidie kupata vifaa vinavyowezesha wasioona kuchapa vitabu vya wasioona kama vile Korani au hadithi na vitabu vingine, kwa sababu hapa tunaye ndugu yetu mheshimiwa ndugu yetu Sheikh Wakati. Huyu bwana ana maono makubwa sana juu ya watu wenye ulemavu wa macho. Kijana huyu mimi nimeanza kumtambua muda mrefu sana. Huyu bwana ana maono makubwa sana na mimi katika dodosa dodosa zangu ambazo nimeweza kumtembelea na kumzungukia katika ofisi zake, ana tabiri au ana ndoto ya kwamba siku moja anataka aone mtu asiyeona anatoa hotuba mbele ya misikiti mikubwa kama vile kwa Mtoro, Mtambani, kwa mfano hapa Bungoni. Lakini utatoaje hotuba hizi ndugu zetu bila kupata vifaa maalum kwa watu wasioona? Tunaomba ndugu zetu wa Tanzania na walioko nje ya Tanzania, na hususan Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Baraza la Mapinduzi tukufu la Zanzibar kutupatia vifaa kama vile emboza, ambayo emboza hii ina embossed vitabu hivi kwa upande wa maandishi ya nukta nundu. Hizi emboza zimegawanywa, kuna V1, V2, V3, V4 mpaka V5. Sasa inategemea wewe una uwezo gani. Kwa mfano V5 inauzwa mpaka milioni 20 au V1 inauzwa mpaka milioni 8 mpaka 15. Mimi naamini ninyi hamwezi kushindwa kupata vifaa hivi. Tunaomba ndugu zetu mtusaidie ili kijana huyu shehe wetu Wakati zile ndoto anazoziota kwa ajili ya watu wasioona ziweze kutekelezeka. Kwa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir mitatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Zena Yahaya, nasoma Madrasati Takwa Bungoni. Mimi ni mlemavu wa macho, naishi Mbagala kwa Mangaya. Ndugu zetu Waislamu mliopo Tanzania na nje ya Tanzania, sisi kero yetu kubwa ni usafiri. Usafiri kwetu imekuwa changamoto. Tunapotaka hata kuwahi madrasa tunachelewa kwa sababu usafiri ndiyo tatizo kubwa. Tukipanda magari tunakataliwa, tunaitwa mawe, majina ambayo yasiyostahiki kuitwa binadamu tunaitwa sisi. Hata mwendokasi sasa hivi tumekataliwa, hatupandi. Hivyo changamoto yetu usafiri. Tunahitaji kusoma dini ya Allah tabaraka wa taala, lakini shida usafiri. Dini tunatakiwa tuanze kusoma saa 2, lakini tunafika madrasa saa 4. Saa 4 hiyo unasoma kidogo, uwahi kwenye mizunguko ya kutafuta riziki ili watoto wako waende kula. Jamani, tunaomba hata zikipatikana gari hata 3 4, ili mradi zitakuwa zinatusaidia kwa sisi kufika madrasa mapema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Azam Hamed Jongo, natokea Buza, lakini pia ni mwanafunzi wa Madrasa Takwa, ni mweka hazina wa hapa Madrasa Takwa.
Kiukweli sisi kero yetu walemavu wa macho ni nyumba tunazopanga. Akichukuliwa mwenye kuona na asiyoona, tunatafuta chumba siku hii moja, ila mwenye kuona anapata chumba usiku tu, ila asiyoona na wiki mbili mpaka nipate chumba. Na ukiambia tu mlemavu wa macho ataishi na nani? Nani atakufanya kazi zake? Maswali ni mengi. Yaani hiyo nyumba ya kupanga ukishakubaliwa, hata kama utalipa kodi vizuri, lakini siku moja tukimwambia mwenye nyumba leo nivumilie, mimi ndio maana sikuwa sitaki kumpangisha mpangaji huyu, dalali wake tu kanifosi, yani inakuwa ni nongwa kama hujalipa siku zote. Na hapo bado umeshapokelewa hiyo nyumba, umeshaishi huko chooni tu kukichafuka, huyu itakuwa yule kipofu ule, tunamwita mlemavu.
Upendelewe, utaambiwa yule kipofu ule ndo kachafua. Sasa kumbe nyumba unayopanga kuna watoto, kuna kila aina ya watu, lakini anaonekana alochafua ni yule kipofu. Kwa hiyo tuna changamoto ndugu zetu, tutafutieni tu nyumba. Mnajenga kota huko za viongozi, za marais, za sijui za maaskari, lakini sisi je, tufanyeni hata hizo kota sisi sehemu wilaya zote hizi tano zikipatikana kota, sisi mbona tunaishi tuna enjoy kabisa. Choo changu kipo ndani mwenyewe na deki vizuri, lakini nyumba ya kupanga ukideki wewe akiingia mwenzako hajadeki hata vizuri, unaonekana bado hujui ufanya usafi. Jamani ndugu zetu, tuoneeni huruma, tunadhalilika, yani kiukweli tunaaibika huko majumbani. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hadija binti Muhammedi, ni mwanafunzi wa Madrasa Taqwa hapa Ilala Bungoni, natokea Charambe Magengeni. Mimi nazungumzia manufaa kutokana na madrasa hii. Hapo awali tulipoanza darasa hili, wengi wetu tulikuwa hatujui kabisa jinsi ya swala na sharti zake, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hivi sasa tunajua jinsi ya kuswali kwa ufasaha, na maanisha masharti ya swala na nguzo zake pia pamoja na suna za swala. Lakini pia tumeweza kujifunza kujistiri. Wakina mama tulikuwa hatujui stara, yani namaanisha mavazi, tulikuwa tunakuja tofauti, lakini hivi sasa nadhani wenye macho yenu mnatuona darasa limependeza, mashallah. Lakini pia tumejifunza dua mbalimbali. Hapo awali tulikuwa hatujui madua, mtu anaswali ana janaba, mtu anaswali hajaoga hedhi, pamoja na mengineo, lakini hivi sasa madua yote tunajua, mashallah. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu na mengineo pia. Hivyo basi ninaomba wito kwa ambao mpo majumbani hamna wazo la kuja kupata elimu katika madrasa hii, ninaomba mfike kwa wingi mjifunze madrasa hii ili mpate ambayo sisi tumepata. Wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.